Nyumbani kwangu na mjihisi mko nyumbani kwenu, na hata wale wako tayari kulala hapa, niko na nafasi ya watu walale. Unajua mimi niko na room moja, room zingine hakuna mtu analala, so mkuje mulale. Na hata nyinyi na jamii ya Somali mko na equal right katika hii nyumba. Na mimi nimefurahi sana. 2017 tulikaa kwa boardroom, lakini unaona vile jamii imeongezeka sana. Na mimi niko na historia na hii jamii, si mnajua? Na kwanza asanteni kwa kunipatia jina Etiang. Na mimi najua kulikuwa na mjumbe anaitwa Etiang na waziri, si ndio? Na unajua ule anajulikana Kenya kuwa kiongozi wa wanafunzi hodari ametoka kwenu, Adongozi, si mnajua? Mimi nimesomea university. Huyo Hasla 2012 alinipeleka kwenu na akaniambia twende uongee na hawa kwa sababu hawa ni kama wafugaji. Hawa wamekaa na mandugu zao walia wengi sana. Wewe Duale ndio utaongea na hawa. Mimi nikakutana na walimu wa Teso South na North. Tukakutana na wazee, tukakutana na viongozi wa dini na wamama. Na unajua maajabu, kwa ile uchaguzi wa 2013 tulipata wajumbe wawili kwa chama cha URP. Si mnajua? Katika hiyo dunia yote, Mary Emase na Arthur Odera. Si mnajua hiyo? So hata tukienda saa hii Western, hata tukienda Busia, mimi namwambia bana, wewe Hasla, mimi ikifika wakati ya Teso South na North ndio mimi nitatoka kwa gari. Hii Busia tangu achana naye. Mimi nipeleke Malakisi. Si mnajua? Na mimi ninajua roho yenu kama jamii na msimamo wenu ni moja, hata sikwangi na wasiwasi ikikuja wakati wa kura yenu. So hata hapa Garissa, tafadhali mujihisi nyinyi kama jamii ya Teso, kama jamii ya Wakristo, hapa ni nyumbani. Unajua watu hawajui hata Iteso imetoka, hao watu wametoka boda ya Uganda mbali sana, si ndio? Na wakati juzi 2017 tulikuwa 40 something. Sasa angalia bana. Alafu kuna wengine hata hawajakuja, kuna wengine unajua wanatafuta kura hii town, alafu anakuambia oh, unajua mzee wangu, wazee wamekaa wamefanya. Sasa wazee wale wamekaa, niwaulize, hao wazee wawili walikuwa ndani? Mliitwa yuko mkutano wa wazee, mliitwa? Sasa wakikuja kwenu na hiyo story mnamwambia pia sisi tuko na wazee. Na kama kikao hiyo haikuwa na wazee wa Teso, wewe funga hiyo story utuambie agenda yako. Si ndio hiyo? Unajua Kenya karibu watu vijana milioni 5 hapa mkiwa nyinyi pamoja hawana kazi. So serikali ijayo lazima iwe ni serikali ya kutengeneza ajira. Iwe serikali ya kuinua mama mboga na boda boda. Juzi mliona ati boda boda moja amefanya makosa, ati boda boda zote. Umeona ya ujinga hiyo? Mliona ujinga ya Kenya mahali imefika? Mimi nikasema bunge, kama ni hivyo basi wale watu wa serikali wameiba pesa ya COVID, pia basi mfunge serikali. So mfunge serikali kuanzia ofisi ya rais. Hasa boda boda moja hapa tu mbele ya nyumba yangu akifanya makosa, Bodaboda ya Garissa yote itasimama. Na hiyo unajua ni sababu ya kiburi na madharau. Hawa wanatuongoza hawajalala njaa. Si mnajua hivyo nyinyi? Hawajatembea bila viatu. Uhuru hakulala njaa, alizaliwa Nairobi Hospital. Baba yake alikuwa rais. Raila hakulala njaa, si baba yake alikuwa makamu wa rais. Sasa wakisikia ati kuna mtu Kenya ako na njaa, wanashangaa. Wakisikia mtu hajapika chakula wanafikiri amesahau. Wakiona mtu hana viatu wanafikiri alisahau viatu nyumbani. Wanamwambia tafadhali uende utafute viatu. Kuna mtu hana pesa kununua. So hii vita mnaona, unajua mimi mama yangu alifanya kazi hii Soko Mugdi hii. Mama yangu marehemu. Huyu Ruto alikuwa anauza mayai, si mnajua Eldoret kama good. Mtu ya stage.